Familia za watu wanne wanaoripotiwa kupotea zimedai kuwa wapendwa wao wanaozuiliwa katika hifadhi ya Lewa, na mmoja wao anasema kwamba mmoja wa wanachama wa bodi ya shirika la huduma kwa wanyamapori KWS. Familia zinasema kuwa zina ushahidi wa kuwa wapendwa wao wangali hai na wanaendelea kuteswa katika hifadhi hiyo.
Haya yamejiri huku uchunguzi wa kutambua miili iliyopatikana mbugani Tsavo ukiendelea. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Kuharibika kwa miili iliyopatikana katika mbuga ya Tsavo Magharibi kuliibua hofu miongoni mwa jamaa wa watu wanaoaminika kupotea kwa muda mrefu, wengine hata kwa muda wa miaka 3. Jamaa hawa wanaamini wahasiriwa walikuwa wameteswa kabla ya kuuawa.
Some of them have ropes tied around their necks. Some of them have polythene bags in their face. Teeth have been removed. Those are clear marks of torture. So we cannot ignore what is happening.
Zaidi ya familia 8 zilifika katika chumba cha maiti cha City ili kutambua miili hiyo ya wanaume 5 na mwanamke mmoja. Wote walikuwa na picha za wapendwa wao ambao wamekuwa wakiwatafuta kwa muda mrefu.
Hata afadhali ikiwa saa hii tukiwapata hapa, kama itakuwa ni wao pia itakuwa nafuu, kwa sababu ile huzuni kidogo itapungua kuliko miaka yote wewe unakaa hujui ndugu yako ameenda wapi, amekuliwa na mnyama, amekufa, na watu wanaowachukua ni watu wa serikali.
Sasa madai yameibuka kuwa mwanachama mmoja wa bodi ya KWS amewazuilia watu 4 katika hifadhi ya Lewa.
Information ambayo tunapata ni ya kwamba wapo, wako hai na wako pale Lewa.
The parks, we have no history, we have no claim whatsoever of any torture happening in the parks. And I think it would also be unfair for us to be asked to comment on the issue of Lewa because it's a private conservancy.
Familia zinataka serikali ifanye uchunguzi wa yanayojiri mbugani.
Na hizi information ziko kwamba we have secret camps in a number of our national parks and conservancies, and this falls directly under the Kenya Wildlife Services.
Familia hizi zimeshiriki katika uchunguzi wa DNA na matokeo yatapatikana katika muda wa kati ya wiki moja na miezi 4 kutegemea na hali ya mwili. Familia hizi zinatarajia kuwa matokeo ya uchunguzi wa DNA utawapa majibu ambayo yatawasaidia kuendelea na maisha yao. Charity Mwangi, NTV.